Mvua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Yeye si mwanadamu akapata kudanganya.
Yes.
Akisema amebariki, amebariki.
Ndio.
Akisema ameinua, ameinua.
Yes.
Akisema ametakasa, ametakasa.
Ndio.
Akisema ameongeza, ameongeza.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Cha muhimu ni kufungua moyo wako na kuachilia moyo wako ili Bwana akapate kutawala, akapate kuendesha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Vyote ndivyo nake ni vya Bwana, vya katika mikononi mwa Bwana, ili Bwana akapate kuziendesha akiwa Mungu ya mbinguni.
Ndio.
Na wakati Bwana anapoenda kuziendesha, kutakuwa na ushindi katika maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema wakati unaachilia Bwana akapate kuendesha maisha yako, Bwana ataachilia ushindi katika maisha yako.
Ndio. Amen.
Bwana ataachilia ushindi katika nyumba lako.
Yes.
Bwana ataachilia ushindi kwa kazi ya mikono yako.
Ndio.
Nasema Bwana ataachilia ushindi kwa ajili ya nyumba lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Yes.
Wakati unapoachilia katika Bwana akapate kutawala ama akapate kuendesha na kukuongoza.
Ndio. Yes.
Yeye ako na uwezo wa kuondoa kila milima. Yeye ako na uwezo wa kuondoa kila vifungo.
Ndio. Yes.
Yeye ako na uwezo wa kuondoa kila visababu vinazoinuka kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Sema Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuomba ukanibariki katika nyumba lako, katika madhabahu yako.
Bwana Yesu nakuomba ukanibariki katika nyumba lako, katika madhabahu yako.
Naomba nisitoke vile nilivyoingia, bali nikatoka na nguvu mpya, nikatoka na uwezo mpya, nikatoka na neema mpya, nikatoka na kibali kipya, nikatoka na baraka zako ambazo ni baraka za milele katika Kristo.
Naomba nisitoke vile nilivyoingia, bali nikatoka na nguvu mpya, nikatoka na uwezo mpya, nikatoka na neema mpya, nikatoka na kibali kipya, nikatoka na baraka zako ambazo ni baraka za milele, katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana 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 Yesu asikie na atende.
Maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja. Unaposoma Luka 15 kuanzia mstari wa 11 unapomalizia mahali pale mstari wa 24.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni mzazi, na yule mzazi mahali pale alikuwa na vijana wawili, na wale vijana wawili wote alikuwa anawapenda, na yule mume mahali, yule mwanaume mahali pale alikuwa amebarikiwa, alikuwa na mashamba na alikuwa na utajiri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Neno linasema alikuwa na mifugo mingi, linasema alikuwa na mali mingi, alikuwa na fedha mingi mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Wale watoto wake waliishi maisha mazuri, waliishi maisha ya kifalme katika nyumba lao.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema wakati wale watoto walipokuwa wanakuwa katikati ile familia ama katikati ya nyumba mahali pale, mmoja wale watoto akamwendea baba yake, akamwambia baba yake, sasa nimeshakomaa, nimeshakuwa mtu mkubwa, sasa nahitaji ukapata kunipa sehemu ya mali yangu, ukapata kunipa sehemu ya urithi wangu, ili nikapate kwenda kufurahia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili akapate kwenda kufurahia maisha yake, ili akapate kwenda kufurahia huduma lake.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati alipoona katika mbele ya baba yake, baba yake akamwambia mahali pale, bado hujakomaa, bado ni mchanga katika kupewa fedha ama kupewa katika la utajiri ama katika yale mashamba mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini yule kijana mahali pale akainisisa baba yake mahali pale akamgawia urithi wa mali yake, akamgawia baraka zake katika ile familia.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini baba mahali pale akasema sitabishana wewe.
Yes.
Akamwita yule kijana mahali pale, akampea sehemu ya urithi wake.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 11 mpaka 24.
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Akawagawia vitu vyake.
Akamgawia vitu zake.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote,
Hata baada ya siku sio nyingi, yule mdogo akakusanya mali yake yote, akasafiri kwenda nchi ya mbali.
akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake zote.
Alipoenda katika nchi za mbali, maandiko yanasema akatapanya mali yake, akaenda akatawanya ile mali baba yake alikuwa anampa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ule utajiri na zile fedha na zile mali na zile mashamba, yule kijana mahali pale akaenda akaziuza sana, akachukua zile fedha zote mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Maandiko yanasema akaanza safari na akasafiri.
Ndio.
Alipoanza safari na akasafiri, maandiko yanasema akaenda katika nchi ya mbali.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Alipoenda katika nchi za mbali kule, manake alikuwa na fedha, anasa zikambeba, tamaa ya dunia ikambeba, mali ya dunia mahali pale akambeba, starehe mahali pale zikambeba, marafiki mahali pale wakampenda, manake alikuwa na pesa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Kumbe wale marafiki walikuwa wametamani kutawanya mali zake, walikuwa mahali pale wanahitaji kutawanya pesa zake ili akapata kubaki akiwa masikini.
Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninasema kuna watu wanakupenda wakati uko na fedha, kuna watu wanakupenda wakati uko na mali, kuna watu wanakupenda wakati uko na huduma, kuna watu mahali pale wanakupenda wakati unawasaidia, wakati mahali pale unawatakia mazuri, lakini wakati unaofilisika mahali pale wanakutema, wanaacha ukapate kuhangaika, wanaacha ukapate kuteseka, wanaacha ukapate kuonewa, wanaacha ukapate Kushambuliwa na dunia, ukapata kushambuliwa na ulimwengu, wanakuacha ukapata kushambuliwa na masikini, ukapata kushambuliwa na magonjwa, ukapata kushambuliwa mahali pana maadui.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu ambao mahali pale wakampokea yule kijana, maanake alikuwa na fedha na mali zake.
Amen. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema wakati alipompokea wakaanza kumuuzia roho za anasa, wakaanza kumuuzia roho za dunia, wakaanza kumuuzia roho mahali pale za kufanya vitu vibaya, na zile mali akazitawanya zote, zikatawanyika zote, zikamwondokea mikononi mwake.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote.
njaa kuu iliingia nchi ile.
Rudi mahali pale nyuma, kuna kitu umeruka mahali pale nyuma, nataka kusikia mahali pale. Alitumia zile fedha kwa nini?
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati.
Akatapanya mali zake kule kwa maisha ya usherati.
Alipokuwa amekwisha kutumia zote,
Alipokuwa amekwisha kutumia zote, njaa kuu ikaingia katika ile nchi.
njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji.
Yule mwana akaanza kuhitaji, akaanza akashikamana na wenyewe, mmoja wa nchi ile, wakampeleka shambani, akaenda kulisha nguruwe, akawa anatamani kushibisha kwa makanda waliokuwa wanakula nguruwe.
Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokuwa wanakula nguruwe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ni kijana mahali pale alikuwa ni mtajiri. Yule kijana mahali pale alikuwa na fedha.
Yes.
Baba yake mahali pale alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na pesa mingi.
Ndio. Yes.
Lakini sasa yule kijana anatamani akapata kujishibisha, akapata kula chakula cha nguruwe, maana yake kulikuwa na njaa, na ule utajiri mahali pale ulikuwa umeondoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zile fedha mahali pale zilikuwa zimeondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mashamba mahali pale alikuwa ameuza, watu wa dunia mahali pale wakamshangilia, wakamsaidia kutawanya ile mali.
Ndio. Yes. Ndio.
Biblia imesema yeye katika maisha ya usherati, katika maisha ya anasa, akatumia zile fedha zake zote, mahali pale zikamuondokea, akaanza kuhangaika na kuteseka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Siku moja kama siku ya leo, maana kulikuwa na njaa, maana kulikuwa na kiangazi, akasema atakuja akapata kukufa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Neno likasema akashikamana mmoja wao katika ule mji, alikuwa mahali pale ni mkulima wa nguruwe, alikuwa anafunga nguruwe, akamwandika yule kijana kwa ajili ya kusaidia zile nguruwe.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Alipokuwa anapewa chakula mahali pale ni kwa ajili ya zile nguruwe, maanake yule mwenye shamba hakumpa chakula chake.
Yes. Ndio. Ndio.
Yule kijana akatamani akapata kujishibisha, akatamani mahali pale akapata kukula pamoja na wale nguruwe.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Ndio.
Maandiko yanasema yalikuwa ni manganda, ilikuwa ni ile chakula kibaya, zilikuwa ni zile masukuma ama yale mabaki mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yule kijana akawa anakula mahali pale, na ni kijana alikuwa anakaa kule katika State House, katika baraka mingi, katika utajiri mwingi, lakini sasa mahali pale anateseka na kuhangaika, maanake alikuwa ameacha urithi wake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa ameacha nafasi yake, alikuwa ameacha position yake, maana kulikuwa na kiburi ndani yake, kulikuwa roho ya kujiinua ndani yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile roho ikamdanganya ndani ya maisha yake, akaacha mali zake, akaacha vitu zake, akaacha utajiri ya baba yake.
Yes. Ndio.
Sasa ni yule mahali pale anataka kuteseka na kuhangaika, asione mahali pale chakula cha kukula.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maandiko yanasema akatamani kula ile chakula ya nguruwe,
Yes.
Wala hapana mtu aliyempa kitu.
hakuna mtu aliyempa kitu.
Alipozingatia moyoni mwake,
Neno likasema alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi katika nyumba la baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu
Nitaondoka, nitaondoka katika nyumba ya baba yangu na nikamwambie, Baba, nimekosa, Baba, nimekosa juu ya mbingu na juu ya dunia na mbele yako siku ya leo.
na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule kijana akasema, sitakubali kufa na njaa.
Yes.
Maanake amejiita mkutano, akawaza moyoni mwake, akaona katika nyumba la baba yake vile kulikuwa na watumishi wengi, kulikuwa na wafanyikazi wengi, walikuwa na chakula kizuri, mahali pale walikaa maisha mazuri, walilala usingizi mzuri katika madrasi mahali pale, katika nyumba mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini sasa kijana anatembea kule kwa nguruwe, analala kule kwa baridi, hana chakula cha kukula.
Ndio. Yes.
Maandiko yanasema akajiita kama mkutano, akaanza kujiuliza katika nyumba la baba yake, ni wafanyikazi wangapi katika ile nyumba wanakula na kusaza, wanakula na kukunywa mahali pale, wanajivika mavazi mazuri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Hawahangaiki wala hawateseki mahali pale.
Yes.
Sasa akasema nitachukua hatua, nitarudi katika nyumba la baba yangu, nitaenda nikamwambia baba yangu, Baba, nimekosa katika mbingu, nimekosa katika dunia, nimekosa mbele yako, hata sistahili kuitwa mtoto wako, bali ukanifanya kama mfanyikazi wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa, ili akapata kupokea chakula cha katika mezani mwake ambacho ni chakula kizuri.
Amen. Ndio. Yes.
Aha.
Sistahili kuitwa mwana wako,
Akamwambia, sistahili kuitwa mwana wako.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Akasema, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaondoka akaenda kwa baba yake.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Alipokuwa angali mbali, baba yake akamuona, akamwonea huruma. Sema, Bwana nionee huruma. Sema, Bwana nionee huruma.
Bwana nionee huruma.
Sema Bwana nionee huruma siku ya leo.
Bwana nionee huruma siku ya leo.
Sema Bwana naomba kanionee huruma siku ya leo.
Bwana naomba ukanionee huruma siku ya leo.
Naomba ukanirehemu siku ya leo. Na ukaniregesha katika nafasi yangu.
Na ukanirejeshe katika nafsi yangu.
Ukaniregesha katika huduma yangu.
Ukanirejeshe katika huduma yangu.
Ukaniregesha katika nyumba yangu.
Ukanirejeshe katika nyumba yangu.
Ukaniregesha katika baraka zangu.
Ukanirejeshe katika baraka zangu.
Manake nimehangaika.
Manake nimehangaika.
Manake nimeteseka.
Manake nimeteseka.
Manake nimesumbuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Nimesumbuka. Amen.
Yule baba akamwona akiwa kwa umbali.
Akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni mwake, akambusu sana.
Akamwonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni mwake. Akambusu yule kijana.
Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Na yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa tena mwana wako.
Lakini baba
Lakini baba akamwambia, baba akawaambia watumwa wake, nileteni upesi ile vazi iliyo bora likamvike, mtie na pete kikononi na viatu miguuni, nileteni ndama yule mzuri mkamchinje, nasi tule na kufurahia.
aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Wakaanza kushangilia.
Wakaanza kushangilia na kusherehekea na usema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na usema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nimetumwa na ujumbe siku leo nikuambie, ndani ya nyumba la baba yako kuna utajiri, katika nyumba la baba kuna uponyaji, ndani ya nyumba la baba yako kuna mali nzuri, kuna vitu nzuri kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake Mungu wako anakuwaza mema, Mungu anakuwaza mazuri, Mungu anakuwaza kuendelea, Mungu anawaza kuwa na utajiri, anakuwaza kuwa na mali.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini dhambi mahali pale ikakunasa, dhambi mahali pale yakuteka mateka, ikakuondoa nje ya nyumba la baba yako.
Yes. Ndio.
Baba anasema siku ya leo, yeye ni mwenye huruma, rudi katika nyumba lake, rudi katika makao yake, naye atakusindisha, naye atakuviisha, naye atakuongoza, naye atakuinua, naye atakuponya, naye atakubariki, naye atakuendesha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ili ukapate kumiliki katika utajiri wako, ili ukapate kumiliki katika mali zako, haina haja ukapate kuhangaika na kusumbuka.
Yes. Ndio. Yes.
Ukiwa kule nje, baba anakungoja, baba anakuita ukiwa kule nje.
Ndio. Yes.
Ninasikia sauti ya baba ikiitana, anasema mwanangu rudi.
Ndio.
Baba anasema mwanangu rudi, anasema rudi nyumbani.
Yes. Ndio. Yes.
Maana anasema baba anasema rudi nyumbani.
Ndio.
Mwana yuko kule nje anahangaika, mwana anataka kule nje, lakini baba anaitana, anasema mwanangu rudi nyumbani, maanake nyumbani kwa baba kuna uponyaji.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna haja kufa katika magonjwa, hakuna haja kufa katika laana, ama katika kiangazi, ama katika njaa.
Yes. Ndio. Yes.
Baba anaitana katika nyumba lake, anasema mwanangu rudi, anakuambia mwanangu rudi, anasema mwanangu rudi, ndani ya nyumba lako na makao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Wakati unaposikia ile sauti unarudi katika nyumba la baba yako, yeye atakupokea na atakuvika mavazi mazuri.
Ndio. Yes.
Yeye atakuandalia chakula kizuri, atakuandalia chakula kizuri ili ukapata kula na kukunywa na kufanya kwa Bwana katika nyumba lake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ambia mwenzako baba anaitana.
Baba anaitana.
Gusa mwenzako mwambie baba anaitana.
Baba anaitana.
Hakuna haja kufa na njaa.
Hakuna haja kufa na njaa.
Hakuna haja kufa na kiangazi.
Yes.
Hakuna haja kufa na magonjwa.
Ndio.
Hakuna haja kufa na anasa.
Yes.
Hakuna haja kufa na maadui.
Ndio.
Mungu anaitana nyumbani mwake.
Yes.
Anasema kuna makao mema.
Ndio.
Anasema kuna makao mazuri.
Yes.
Anasema kuna baraka.
Ndio.
Yesu amewaambia wanafunzi wake, Bwana Yesu apewe sifa, wasifadhaike mioyoni mwao.
Yes. Amen. Ndio.
Wale walikuwa wanamwamini Jehova, wanamtegemea Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake nyumbani kwa baba yake anawaambia kuna makao mema, la sivyo mahali pale angewaambia.
Yes. Ndio. Yes.
Akawaambia nenda kwa baba yake ili akapate kuandalia makao, ili mahali Yesu Kristo alipo akapate kuwekwa mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana yake Yesu afurahi watu wakihangaika.
Ndio.
Yesu afurahi watu wakiwa na magonjwa.
Yes.
Yesu afurahi watu wakiwa na kiangazi, wakati watu wako na masikini.
Ndio.
Yesu afurahi akiwa pamoja mbinguni, anafurahia wakati watu wako pamoja na yeye, wanaofurahi mbele ya kiti cha enzi, wanaoshangilia mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yule baba akasema, yule kijana alikuwa amekufa, alikuwa amepotea, na sasa amerudi tena, sasa amerudi tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wanastahili mahali pale wakafurahie, wakapata kumchezea Bwana, maanake Jehova ameshatenda katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati yule kijana aliporudi nyumbani mwa baba yake, maandiko yanasema akavikwa mavazi mazuri.
Yes. Ndio.
Yale mavazi yalikuwa na chafu ikaondolewa, yale mavazi yalikuwa machafu ikaondoka, yale mavazi ya umaskini ikaondoka, mavazi ya magonjwa ikaondolewa, mavazi ya laana ikaondolewa, mavazi ya usherati ikaondolewa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yakasema Akavikwa mavazi mazuri, na baada ya kuvikwa mavazi mazuri akavalishwa pete nzuri mikononi mwake mahali pale, pete mahali pale na achilia urithi, akarengeshewa roho ya kurithi tena katika mali za baba yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mtu anaovalishwa pete mahali pale anakuanga anapewa ngano ya kurithi.
Yes.
Oh my Father, my God, my Redeemer.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kumbe yule kijana urithi ulikuwa umeondoka, lakini wakati aliporejea mahali pale akaregeshewa pete yake, akaregeshewa urithi wake.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule baba akamhukumu yule mtoto, bali akamhurumia mahali pale, maanake alikuwa amehangaika na kuteseka na kuzunguka.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kuregeshewa pete na urithi mahali pale, wakamvalisha pete nzuri na wakampikia chakula kizuri, wakamchinjia na mzuri mahali pale.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Watu wakaitwa wakashangilia, watu mahali pale wakafurahia.
Ndio. Yes.
Mbingu zinafurahia wakati mwenye dhambi ameokoka, wakati mwenye dhambi ameacha dhambi, wakati mahali pale amebadilika, mbinguni kuna kuanga na furaha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake Jehova afurahi na kifo cha mwenye dhambi. Mungu afurahi wakati unakufa katika dhambi.
Ndio. Yes.
Mungu afurahi wakati unakufa katika umasikini ama katika kuhangaika mahali pale.
Ndio. Yes.
Anafurahia wakati unabarikiwa, wakati mahali pale unakaa maisha mazuri, wakati mahali pale unaendelea.
Ndio. Yes.
Mungu anasema toka kwa dhambi, anasema toka kwa anasa, toka kwa shughuli za dunia, toka kwa marafiki, njoo kwa Jehova anakuhitaji.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na unaporudi kwa Jehova atakubariki na atakuregeshea urithi wako katika nyumba lake.
Amen. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Katika kitabu cha Yeremia kifungu cha 3 kuanzia mstari wake mahali pale wa 6 na 7. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yeremia kifungu cha 3 mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nisome mistari miwili ninapomalizia mahali pale. Ninapoenda kumalizia Bwana atakuwa ametenda. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu atakuwa ametenda wakati anapoenda kumalizia mahali pale.
Yes.
Nikasema kuna Mungu anaachilia urejesho katika maisha yako.
Ndio.
Ninasema anarejesha katika anga yako.
Yes.
Mungu anarejesha katika huduma yako.
Ndio.
Mungu anarejesha kazi ya mikono lako.
Yes.
Mungu anarejesha ile kazi Mungu alikuaminia katika madhabahu yake, ili ukapata kumtumikia kwa haki na kweli.
Ndio. Yes.
Wengi walikuwa wametoroka, wengi walikuwa wameenda, ni kwa sababu ya anasa, ni kwa sababu ya tabia mbaya, ni kwa sababu ya dhambi zako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Dhambi zako zikakufukuza katika urithi wa baba yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Yeye anasema rudini sasa, ili nikapate kuwahurumia tena na nikapate kuwarejesha katika baraka zenu.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Inasema nini mstari wa 12? Kitabu cha Yeremia 3:12 13.
Enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini,
Sasa Bwana akamwambia Yeremia, inuka na ukapate kutangaza haya maneno.
ukaseme,
Ukaseme ni Mungu anazungumza na nabii wake. Mungu anazungumza na mtumishi wake siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaambia mtumishi wake Yeremia akapate kuinuka, akapate kwenda kule kaskazini na kule magharibi, kule mashariki na kule kusini, ili akapate kutangaza sauti ya Bwana, ili akapate kutangaza mwito wa Bwana, ili akapate kutangaza injili ya Bwana, ili akapate kupeleka habari njema.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ni kwa ajili ya nyumba la Israeli, ni kwa ajili ya nyumba la baba yako, ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya kazi ya mikono yako, ni kwa ajili ya huduma lako, ni kwa ajili ya kanisa la Bwana.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yeremia akaambiwa ndo katangaze, nenda kanene kule kaskazini, nenda kanene kule kusini, mahali watu wangu wamekusanyika, mahali watu wangu wametawanywa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake walitawanywa na anasa, walitawanywa kwa dhambi, walitawanywa kwa vita, walitawanywa kwa kiangazi.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeremia akatumwa akaambiwa ndo katangaze, akaambiwa ndo katangaze, akaambiwa ndo katangaze, akaambiwa ndo kanene, akaambiwa ndo kahubiri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ili watu wangu wa nyumba la Yakobo wakapate kusikia sauti yangu, na kama kunaye atakayesikia sauti yangu na akapate kutii sauti yangu, anasema niko tayari kumpokea, niko tayari kumrengesha, niko tayari kumbariki, niko tayari kumponya, niko tayari kumjenga tena, niko tayari kumuinua tena, niko tayari kutembea na yeye, niko tayari kumsaidia, niko tayari kumtetea, niko tayari kumbariki katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Sema Bwana Yesu nakuhitaji katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu nakuhitaji. Katika jina la Yesu Kristo.
Na useme amen.
Amen.
Na akaambiwa namna gani?
rudi, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande
Enenda ukatangaze maneno haya kule upande wa kaskazini, ukasema rudi ya Israeli.
wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi.
Sasa anasema rudi ya Miriani mwenye kuasi.
Yes.
Anasema rudi ya kama mwenye kuasi.
Ndio.
Anasema wewe mwenye kuasi rudi.
Yes.
Anasema mchungaji mwenye kuasi rudi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeremia akaambiwa ondoka tangaze.
Yes.
Yeremia akaambiwa ondoka tangaze.
Ndio.
Sina kana kwamba siwezi kuwabariki.
Yes.
Sina kana kwamba siwezi kuwainua.
Ndio.
Sina kana kwamba Siwezi kuwaponya, lakini wametenda dhambi.
Yes.
Dhambi ikaondoa kwa anga yangu, dhambi ikaondoa kwa njia yangu, dhambi ikaondoa kwa nyumba langu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakaenda kule nje, wakaenda kule kaskazini, wakaenda kule kwa useraji.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Sasa akaambia na akaambia, rudini, rudini nyumba la Israeli, rudini nyumba la Yakobo, Bwana anawahitaji.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema Bwana,
Asema Bwana
sitakutazama kwa hasira,
akasema, sitakuangalia kwa hasira, maanake mimi ni mwenye rehema, mimi ni mwenye huruma,
maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana. Sitashika hasira hata milele.
Sitashika hasira hata milele, kama uovu wako, ya kwamba umemwasi Jehova Mungu wako.
Kama uovu wako, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni
Aha, njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni, chini ya kila mtu mwenye majani kuambia wakati wa asubuhi.
chini ya kila mti wenye majani.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu mahali pale wanapotoshwa na sauti za kigeni, wanapotoshwa na watu wa familia, wanapotosha mahali pale na miungu ya kigeni, wanapotosha na anasa mahali pale, wanapotosha mahali pale na kiburi, wanapotosha na kujiinua na kujifuna mahali pale, kuona kana kwamba wametosha, wanakuwa mahali pale wanajitosha peke yao, lakini mahali pale hawajitoshi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yule kijana anaona anajitosha peke yake, akachukua mali ya baba yake, lakini hakuwa na akili ya kutunza ile mali.
Ndio. Yes. Ndio.
Alipoenda kule nje akaenda akatawanya.
Yes.
Sasa Mungu anaambia Yeremia, licha ya kuwa mahali pale walienda, Bwana Yesu apewe sifa, wakaenda wakauza urithi wao, wakaenda kule chini ya miti, wakaenda wakatumikia miungu ya kigeni, wakaenda mahali pale wakashikwa na marafiki, watu wa familia wakapoteza, wakaondoka katika uwepo wa Bwana.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa ni Mungu anawaambia, mimi ni Mungu mwenye rehema, mimi ni Mungu mwenye huruma, mimi ninahurumia na kusamehe na kutakasa na kurejesha katika nafasi tena, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hivyo akamwambia, waambieni wakapate kunirudia. Ambia mwenzako rudi.
Yes. Rudi.
Mstari wa 13.
Mungu wako, ungama uovu wako tu,
Sasa akasema ukapata kukiri dhambi zako.
ya kwamba umemwasi Bwana.
Ni nani aliye tayari kukiri dhambi zake? Akamwambia Jehova, nimekubali nimekuasi.
Yes.
Jehova, nimekubali nimetenda dhambi.
Ndio.
Jehova, nimekubali mahali pale nimepotoka.
Yes.
Nimekubali nimeteleza mahali pale.
Ndio.
Anahitaji ukapata kukiri uovu wako, ukapata kukiri dhambi yako, ukapata kukiri chenye ulitenda, naye mahali pale atakurehemu, naye mahali pale atakurejesha katika nafasi yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yule kijana akasema, nitarudi nyumbani kwa baba yangu, nitarudi nyumbani kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele ya mbingu na nimekosa mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kama mtumwa wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalau mahali pale apate chakula cha kukula, angalau mahali pale apate mavazi, angalau mahali pale apate mahali pa kuishi.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa Mungu anasema unaporudi, hataangalia uovu wako tena, hataangalia dhambi zako tena.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na hasira yake anaenda kuiondoa, hatakuwekea hasira tena, maanake ni Mungu wa rehema na huruma.
Amen. Yes. Ndio.
Na kuombea siku ya leo, Mungu akuhurumie, Mungu akurehemu siku ya leo, akusamehe kwa dhambi zako, akusamehe kwa maovu yako, akusamehe kwa matendo maovu uliyotenda ukafanya ukaondoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
O katika baraka zako, o katika utajiri wako, o katika fedha zako, o katika ndoa yako, o katika nyumba lako, kwa kazi ya mikono lako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akurehemu nzuri ya leo na akusamehe na kutakasa na kurejesha, maanake ni Mungu mwenye rehema na huruma.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema nahitaji tu ukapata kukiri, ukapata kunena uasi wako, ukapata kunena dhambi yako mbele yake.
Yes. Ndio. Yes.
Naye ni Mungu ya rehema na huruma, anakungojea mahali pale akurejeshe, anakungojea mahali pale akukumbatie.
Ndio. Yes.
Yule kijana mahali pale amekumbatiwa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baba yake mahali pale hakukumbuka yale maovu, hakukumbuka mahali pale alienda na utajiri, hakukumbuka mahali pale alitawanya fedha zake, hakukubali mahali pale aliuza shamba yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Baba yake mahali pale hakukumbuka.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu mahali pale akamsahausha, maanake ni Mungu mwenye rehema na huruma.
Yes. Ndio.
Akaona yule kijana akamhurumia, akaona kijana akamhurumia.
Yes. Ndio.
Nasema baba akaona kijana anamhurumia, naye Mungu anakuhurumia akiwa mja mbinguni.
Yes. Ndio.
Maanake unaangamia, maanake unahangaika, maanake unateseka.
Yes. Ndio.
Hayo maisha unaishi sio yako.
Yes.
Mungu anasema rudi tena katika nafasi yako, ili akubariki na maisha yako, ili akubariki na baraka zako, ili akubariki na uzima wako, ili akufanye ukapate kuendelea, ukapate kuna ukapate kusawi katika maisha, katika nyumba lako.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nimesema natangaza neema ya urejesho.
Yes.
Nasema naachilia neema ya urejesho.
Ndio.
Nasema naachilia neema ya revival, neema ya new restoration.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu siku ya leo Mungu anawaomba tena.
Amen. Yes.
Kuna watu leo Mungu anawatengeneza tena.
Ndio.
Kuna watu Mungu siku ya leo mahali pale anaombea baraka zao tena, anaomba kazi zao tena, anaomba nyumba zao tena, anaomba ndoa zao tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake zilikuwa zimevunjika, maanake zilikuwa zimeanguka, maanake zilikuwa zimeimbiwa na yule ibilisi mahali pale, wakaanza kuteseka na kusumbuka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo, Mungu akuinue tena, Mungu akusaidie tena, Mungu akubariki tena, Mungu akuendeshe tena, Mungu akutetee tena.
Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Usije Mahali pale wakufa katika dhambi, ama katika anasa, ama katika kuhangaika, ama katika umasikini.
Yes. Ndio. Yes.
Na katika nyumba la baba yako kuna utajiri.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule kijana akanifurahisha, maanake aliinuka. Ambia mwenzako inuka.
Yes. Inuka.
Haleluya.
Amen.
Yule kijana akasema sitakaa hapa, sitaendelea kuishi hapa, nitakufia hapa nikikaa hapa.
Yes. Ndio.
Na katika nyumba la baba yangu niliacha chakula kingi.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasema nitarudi, akasema nitarudi, akasema nitaenda.
Yes. Ndio.
Biblia ikasema akainuka, akaanza safari.
Yes. Ndio.
Mungu anangojea uinuke na uanze safari na urudi katika nafasi yako.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia mwenzako rudi katika nafasi yako.
Rudi katika nafasi yako.
Ambia mwenzako rudi katika nafasi yako.
Rudi katika nafasi yako.
Mungu anakungojea.
Mungu anakungojea.
Mungu anakuhitaji.
Mungu anakuhitaji.
Akuregeshee kazi yako, akuregeshee huduma yako.
Akuregeshee kazi yako.
Wewe ulikuwa ni mwimbaji, Mungu anakungojea.
Akuregeshee huduma yako.
Wewe ulikuwa ni mcheza kinanda, Mungu anakungojea.
Yes. Ndio.
Wewe ulikuwa ni committee member, Mungu anakungojea.
Yes. Ndio.
Wewe ulikuwa ni mchungaji, Mungu anakungojea.
Yes. Ndio.
Wewe ulikuwa ni mtendakazi katika ofisi ya mchungaji, Mungu anakungojea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anahitaji mahali pale ukapate kuregea, ili ukapate kupokea baraka zako.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Yule kijana hakuwa anajua mahali wanga inaisha, hakuwa anajua nguvu zinaishanga.
Yes. Ndio.
Yule kijana mahali pale hakuwa anajua mafuta wanga inaisha.
Yes.
Akaenda mahali pale akajigamba, akaenda mahali pale akajiinua, akakifuta mbele mahali pale, shetani ashindwe.
Ndio. Yes. Ndio. Shinde milele.
Na leo watu wa dunia wanga wanashangilia wakati wanaona wanaanza kubadilisha style, walking style, manake mahali pale kuna 1000.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wanaanza kuipangia mipango, wanaanza kuipangia mipango, wanaipangia budget na iko ndani ya mifuko yako.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wanapotapanya zikiisha mahali pale wanakuachilia.
Yes.
Ukianza kuhangaika mahali pale wanakutoroka, wanakuacha mahali pale katika mashimo.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu hahitaji namna hiyo.
Yes.
Mungu anahitaji ukae maisha mazuri, ukae maisha ya baraka, ukae maisha ya amani, ukae maisha ya kuendelea, ukae maisha ya kutangaza matendo yake makubwa, ukapata kutangaza sifa za Bwana, ukapata kutangaza kibali cha Bwana, ukapata kutangaza ushindi wa Bwana, ukapata kutangaza neema ya Bwana katikati ya nchi ya walio hai.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka nikuombee siku ya leo neema ya urejesho.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ndio unajua kule ulikuwa umepotoka.
Yes.
Wewe ndio ulikuwa umejua kule umeacha njia, kule ulikuwa umeteleza.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ezekiel anasema wengine kuimbiwa waliimbiwa, wengine mahali pale ni mateka, wengine mahali pale walikuwa wamejidanganya, wengine mahali pale hawakujua vile walikuwa wanafanya, walijipata katika mateka, wakajipata katika dhambi, wakajipata katika kuhangaika, wakawa mahali pale wakihangaika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini hakuna aliyekuwa anasema akapata kurudishwa.
Yes.
Lakini sauti ya Bwana imesema siku ya leo, rudini, maana yake sauti ya Bwana imenena, naye Bwana ataenda kuwarejesha tena, akapata kuwaregeshea neema yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka nikuombee adhulia siku ya leo.
Yes.
Kule ulikuwa umeshapotoka kwa ajili ya anasa, kwa ajili ya sauti za kigeni, kwa ajili ya sauti za dunia, kwa ajili ya kujiinua na kujingama na mahali kuona unaweza mahali pale, ama kuona mahali pale unastahili.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Shetani ashindwe, shetani ashindwe.
Shinde milele. Shinde milele.
Yule kijana mahali pale aliona anastahili, akaona baba yake hafai chochote mahali pale, akaona babake hana msaada wowote, akaona babake mahali pale anaweza kumsaidia, akaasi baba na akaenda, na akaenda nchi ya mbali kule aonekane, ili akapata kuponda raha, ili akapata kuponda starehe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Baba anasema rudi nyumbani kwa baba yako.
Ndio.
Baba anasema rudi nyumbani kwa baba yako.
Yes.
Kule umeenda kuna kifo, kule umeenda kuna kiangazi, kule umeenda kuna ukame, kule unaenda kuna maadui, kule unaenda kuna magonjwa, kule unaenda mahali pale kuna vitu zinakungojea ili zikapata kutafuna maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe katika nyumba la baba yako mahali pale kuna security.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baba atakuchunga mahali pale, kile kijana akakumbatiwa.
Yes.
Mungu anakungojea mahali pale akukumbatie, akwambia mwanangu njoo nyumbani tena, na mwanangu njoo nyumbani tena.
Ndio. Yes.
Hata yule baba kumbe yule kijana mahali pale nafasi ya kumwambia baba, nimekosa.
Ndio. Yes. Ndio.
Manake Jehova ni Mungu wa rehema, Baba ni mwingi wa rehema, Baba ni mwingi wa rehema.
Yes. Ndio. Yes.
Anasema mwanangu rudi, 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 anasema mwanangu rudi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Amesema wale wa nyumba ya Yakobo, hakuongea wale wa kule kwa mtaa.
Yes. Ndio.
Kumbe walikuwa ni wa nyumba la Yakobo, wale walikuwa wamepotea, walikuwa ni katika nyumba la Bwana, katika madhabahu ya Bwana, katika utukufu wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini shetani alikuwa amewanasa, shetani alikuwa amewateka, shetani alikuwa amewaondoa ili mahali pale wasifurahie baraka za Bwana.
Ndio. Yes.
Maanake shetani aliona wanaenda kubarikiwa, shetani aliona Wanaenda kurithi.
Ndio. Yes.
Shetani aliona mahali pale wataenda kupandwa, wakapate kuwa na matunda, wakapate kuwa na mazao.
Ndio. Yes. Ndio.
Shetani akaja akaimba kwa mawazo, akaimba mahali pale kwa sauti, akaimba mahali pale kupitia kwa simu.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaona mawazo mabaya, wakawaza vibaya mahali pale, wakajipata ile mawazo yameshawaondoa katika wema na katika uwepo wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Wakaenda kule kaskazini, wakaenda kule nyikani, wakaenda kule kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini Baba akamwambia Yeremia, enda akawaambia warudi nyumbani kwa Jehova, maanake Jehova anawangojea ili akapata kuwabariki na akapata kuwainua katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka niombe nawe siku ya leo na dunia siku ya leo.
Yes.
Bwana asipewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo.
Yes.
Yale maisha unaishi sio maisha yako.
Ndio.
Hiyo unakaa sio mahali pako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombee Baba akurudishe.
Yes.
Mungu akurudishe katika nafasi yako.
Ndio. Yes.
Mungu akurekeshe katika nafasi yako.
Ndio.
Isaya anasema ama kama ama katarabazeketele mahanda rimakanda maganda mashanda venesa Mungu wangu.
Yes.
Katika Isaya 1:18 anasema njooni, njooni, njooni tukapate kusemezana.
Yes.
Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, mimi ni Mungu wa rehema na huruma, husamehe na kutakasa na kusafisha na kuwafanya kuwa theluji kama meupe kama theluji.
Ndio. Yes. Ndio.
Akasema mstari wa 19, kama mtakubali na kutii na kurudi tena, mtapewa nafasi ya kula mema katika nyumba lake.
Amen.